Kesho yake, jamani, yule kichaa jana alioingia kanisani alitokaje? Na Esther akanambia atuelewe kwa sababu hatukumuona, ngoja. Ndio mwenyekiti akaja akaelezea kwamba alitoka mzima, akaja ndugu zake akamchukua hivyo, na leo shuhuda mchana wake sasa.
Manake samani kidogo, wewe ulishuhudia kabisa ile kichaa, yaani wewe huyo kichaa ulimshuhudia kabisa akati kabla hajaombewa.
Ndio nilimuona.
Hebu tuelezee kidogo, yaani nipe imani. Yaani wewe ulimshuhudia huyo kichaa kabisa kabla hajaombewa.
Ndio nilimuona, alikuwa amevaa suruali nyeusi, alibeba hilo begi shangazi kaja, na huku kichwani kama alijifunga t-shirt sikumbuki, lakini alipita, alitokea huku alielekea.
Alivaa alijifunga masalfeti kichwani.
Alitoka huku alielekea hivi. Kuna kitu alikuwa anaongea ongea, mpaka sisi tukamwona tukasema tayari. Sasa mimi nilikuwa ndani, lakini waliokuwa wametoka nje wakasema ameona amelala hapo.
Wewe manake ulimshuhudia huyo kichaa kabla hajafunguliwa, kabla hajapona.
Ndio. Ndio.
Na leo unasikia habari zake kwamba mzima amepona kwa jina la Yesu. Na hii madhabahu ndio Mungu ametenda jambo.
Ndio, kabla hapo nilisikia kwa mwenyekiti juu jana, nikauliza Madesta, akaniambia mwenyekiti alikuja akasema hapa yule kichaa alipita hapo amepona. Ametoka na ndugu zake, kakake alikuja akasema sijui ana majumba huko Tukuyu sijui ni nini.
Maanake wewe sasa umeongeza kitu gani? Maanake wewe ndio mshuhudiaji live.
Imani imeongezeka.
Imeongezeka.
Ndio.
Ulikuwa unapachukuliaje hapa mara ya kwanza?
Sijawahi kupachukulia, lakini kila kitu ni Mungu anaamua.
Kila kitu ni Mungu. Maanake imani yako sasa imeongezeka.
Amina.
Haleluya. Una neno gani kwa yule anayesikiliza pale? Kwa sababu tunahubiri hawa watu wanaotusikiliza na wale wako kwenye mitandao
Imani tu, imani ndio inakufa.
kwamba hata matatizo yao yamekwisha.
Ndio.
Haleluya. Mungu akubariki. Amen. Malizia mama prophet na Mungu akubariki. Amen. Karibu hapa mama prophet. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo, sisi hatukujua yaliyotokea huko nje, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na ibada huko ndani. Tukashangaa ameingia tu hapo mlangoni, anachungulia, anarudi nyuma. Anachungulia, anarudi nyuma. Baadaye akachungulia kaganda. Mara ya tatu akabaki ameganda pale mlangoni. Ndio hatua zikafuata hizo, tunavyoendelea kumwabudu Mungu, ndio kupigwa chini, kupigwa chini, kutupa kifurushi lake pembeni. Prophet ndo akaenda kumchukua kuja kufanya naye maombi hapa, kuendelea na maombi, atukuzwe Mungu wa mbinguni, alifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo begi anayosema kwamba hivi alikuwa amebeba shangazi Kaja, kabla hajafunguliwa, sasa bado anaendelea na maombezi, hajafunguliwa, akawa anasema humo mna nguo zangu, mna nguo zangu, humo mna nguo zangu. Baadaye sasa mtoto akasema tusiangalie hizo nguo zako, kutoa ni matakataka ya miwa, maviporo yaliyoharibika, makopo, machupa yako. Ndio anasema ni nguo zake. Lakini baadaye, baada ya Mungu kumfungua na kumwombea, wanamwambia sasa, hizo hapo ndio ulikuwa unasema nguo zangu. Mimi anakataa. Mimi nilisema nguo zangu mimi. Haya ndio uliovaa, niliyovaa mimi.
Sema mimi nibebe haya matakataka na akili zangu hizi.
Mimi nilivaa mimi. Hapana. Hapana, sio mimi. Anakataa. Ufahamu wake amekataa kwamba asingefanya vitu kama vile. Baada ya kufunguliwa ufahamu wake umekaa vizuri. Lakini atukuzwe Mungu, amepona, alichukuliwa, yupo kwa ndugu zake. Sasa hatujajua kinachoendelea kwa ndugu zake, maana walimchukua wakaenda naye.
Amesema ni mzima mpaka kesho, ni mzima mpaka kesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.